Maadhimisho ya Siku ya Mazingira Duniani yaliamuliwa na mkutano wa kwanza wa Umoja wa Mataifa uliohusu masuala ya mazingira na maendeleo uliofanyika mwaka 1972 katika jiji la Stockholm kule nchini Sweden. Ndugu wananchi, maadhimisho ya Siku ya Mazingira Duniani yanatoa nafasi ya kutafakari kwa kina kuhusu hali na umuhimu wa kuhifadhi mazingira katika nchi wanachama wa Umoja wa Mataifa, kuelimisha wananchi kuhusu kushiriki shughuli za kuhifadhi na kusimamia mazingira, matumizi endelevu ya rasilimali mazingira, matumizi ya mbinu mbalimbali za kuhimili na kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabianchi, kudhibiti kuenea kwa hali ya jangwa na ukame, upotevu wa bioanuwai, uharibifu wa tabaka la ozone pamoja na udhibiti wa shughuli nyingine zisizoendelevu zinazoweza kuchangia uchafuzi na uharibifu wa mazingira. Ndugu wananchi, maadhimisho ya Siku ya Mazingira kwa mwaka huu yatafanyika jijini Stockholm nchini Sweden, ambayo tunafahamu kwamba nchi hiyo ilikuwa ndiyo mwenyeji wa mkutano mkuu wa kwanza wa Umoja wa Mataifa wa kongamano la masuala ya mazingira ambao ulifanyika mwaka 1972 katika jiji hilo la Stockholm. Kongamano hilo ndilo liliounda shirika la kimataifa linalosimamia masuala ya mazingira duniani mnamo tarehe 5 Juni, na ndio maana kila mwaka imeteuliwa siku hiyo kuwa ni siku ya mazingira duniani. Kauli mbiu inayoongoza maadhimisho ya siku ya mazingira kimataifa mwaka huu ni Only One Earth, ambayo kwa tafasiri ya lugha ya Kiswahili isiyo rasmi, dunia ni moja tu. Kauli mbiu hii inatabainisha kwamba jumuiya ya kimataifa kuwa dunia ambayo ndiyo nyumba yetu wote ni moja tu na hakuna mbadala wake. Hivyo hatuna budi kuitunza kwa kuhifadhi mazingira yake ili iendelee kuhifadhi na kutupatia mahitaji yetu muhimu kwa maisha na maendeleo. Aidha, kauli mbiu hii ya Only One Earth ndiyo iliyokuwa kauli mbiu ya mkutano wa kwanza wa Umoja wa Mataifa uliohusu masuala ya mazingira na maendeleo yaliyofanyika kama nilivyosema Stockholm mwaka 1972. Ni takriban miaka 50 sasa imepita tangu kuanzishwa kwa siku adhimu ya mazingira duniani, ambapo jumuiya ya kimataifa inaangalia mafanikio yaliyopatikana baada ya kupewa kipaumbele kwa masuala ya kimazingira katika shughuli za maendeleo duniani. Sambamba na hayo, pia ni wasaa wa kutafakari kuhusu mbinu mpya za kuzingatia ili kukabiliana na changamoto zinazoikabili dunia na kutishia ustawi wa maisha ya binadamu na maendeleo. Changamoto kubwa zinazokabili sayari dunia ni pamoja na athari za mabadiliko, upotefu wa bioanuwai, kuenea, hali kadhalika na kuenea kwa jangwa na ukame. Ndugu wananchi, maadhimisho ya kitaifa mwaka huu yatafanyika hapa katika jiji la Dodoma, na kauli mbiu katika mwaka huu itaiongoza maadhimisho yetu ya mwaka huu kitaifa ni Tanzania ni moja tu, tutunze mazingira. Hali kadhalika kauli mbiu hii inatuhamasisha sisi wananchi kwa pamoja na kila mmoja katika shughuli zake za kila siku kutunza mazingira ya nchi yetu ili kuhakikisha nchi yetu inaendelea kuwa pahali salama kwa kuishi kwa vizazi vya sasa na vizazi vijavyo. Natoa wito kwa Watanzania wote kufahamu kuwa utunzaji na uhifadhi wa mazingira ni jukumu la kwetu sisi sote. Kila mmoja ana nafasi yake, kwa kuwa tusipotunza mazingira yetu sisi wenyewe, hakuna mtu yoyote wa kuweza kufanya jambo lingine. Jambo hili ama kazi hii ni sisi tuna jukumu la kufanya hivyo. Na tukijua wazi kwamba tutaposhindwa kutunza mazingira, changamoto ya ukame, mafuriko, ukosefu wa chakula, upungufu wa maji, pia hata kukosa ukosefu wa amani na utulivu yanaweza kutukabili, kwa sababu tukifahamu kwamba hizo ni rasilimali muhimu sana katika upande wa utunzaji mazingira. Ndugu wananchi, kilele cha maadhimisho haya kitatanguliwa na wiki ya mazingira itayoanza tarehe 28 Mei mpaka Juni 2022. Katika wiki hii shughuli mbalimbali za uhifadhi na usafi wa mazingira zitafanyika katika maeneo mbalimbali ya jiji la Dodoma, zikihusisha wananchi, taasisi, shule, vyuo na viongozi mbalimbali watashiriki katika maeneo hayo.
Vile vile, maadhimisho ya kitaifa ya Siku ya Mazingira ya mwaka huu yatahusisha maonyesho ya wadau wa shughuli mbalimbali za kuhifadhi mazingira yatakayoanza tarehe 1 mpaka tarehe 5 Juni 2022 katika viwanja vilivyo katika ukumbi wa mikutano wa Jakaya Kikwete hapa katika jiji la Dodoma. Ndugu wananchi, maadhimisho ya Siku ya Mazingira Duniani yatafikia kilele chake tarehe 5 Juni 2022 katika kituo cha mikutano ya Jakaya Kikwete, ambapo Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, atamwakilisha Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa nafasi ya mgeni rasmi wa tukio hilo. Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa atapata fursa ya kuhutubia wadau wa mazingira na taifa kwa ujumla kupitia vyombo vya habari. Vile vile, Waziri Mkuu atazindua mpango kabambe wa kitaifa wa uhifadhi na usimamizi wa mazingira, ambapo umebainisha changamoto za mazingira kuanzia ngazi za mamlaka serikali za mitaa, mikoa na mifumo ikolojia mahususi nchini. Aidha, mpango kabambe huo umetoa mapendekezo ya hatua za kukabiliana na changamoto husika kuendana na mahitaji ya kila eneo. Kwa muktadha huo, mpango kabambe wa uhifadhi na usimamizi wa mazingira utakuwa ndiyo nyenzo muhimu katika kutoa mwongozo wa kuandaa na utekelezaji wa miradi na programu mbalimbali za kuhifadhi mazingira hapa nchini. Ndugu wananchi, kutokana na umuhimu wa siku hii kitaifa na kwa taifa letu, serikali imeona ni vyema na ni busara kutoa tamko mahususi juu ya maadhimisho haya kupitia vyombo vya habari ili kuendelea kuhamasisha umma kuhusu masuala ya uhifadhi wa mazingira. Natambua kwamba nchi yetu inakabiliwa na changamoto mbalimbali za uharibifu wa mazingira ikiwemo uharibifu wa vyanzo vya maji, uharibifu wa makazi ya wanyamapori na bioanuwai. Hali hii imesababisha na matumizi yasiyo endelevu yanayochochewa na utegemezi mkubwa wa jamii kwenye maliasili. Imebainika kwamba takribani kiasi cha hekta 400,000 za misitu huharibiwa kila mwaka. Aidha, utupaji holela wa taka pamoja na uwepo wa athari za mabadiliko ya tabianchi yamekuwa ni changamoto kubwa katika nchi yetu. Hali hii inaathiri maisha ya viumbe mbalimbali ikiwemo mifumo ikolojia, ambapo hadi sasa imeiletea taifa hasara kubwa takriban wastani wa asilimia 5 ya pato la taifa kwa mwaka. Kutokana na hali hii, hivyo maadhimisho ya Siku ya Mazingira yanayoendelea yatakuendelea kuwa chachu ya kuongeza kasi ya uhamasishaji wa jamii kushiriki shughuli za uhifadhi na utunzaji wa mazingira hapa nchini.